Speaking of safari, hapo hapo Dogo Janja, kumekuwa na comment nyingi pia, watu wanasema maisha ya Dogo Janja sasa hivi yamebadilika baada ya kuingia sana kwenye mahusiano na mrembo huyo Queen Lina Toto, ambaye inasemekana sio kinyonge, hayupo kinyonge yani mtee upo wa kutosha.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio maana tunaona masafari safari ya Paris, ma Istanbul, si wapi wapi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Mtu akisema Dogo Janja kwa sasa analelewa,
Yeah.
wewe unaweza kumjibu vipi?
Unajua kila mtu ana maono yake, na maono ya mwanadamu hayawezi kuzuiwa hata uyavalie miwani.
Yeah.
Macho anaona. So kwa mimi mtu atavonijaji, as long as mimi sitaki unijue, kwa sababu pia ukinijua utaniogopa. So ni bora uendelee kunichukulia poa, kwa sababu naamini hamna pia mjanja anayedili na mwerevu. Mjanja anadiligi na mjinga, na siku zote mjinga ndo waga anapata tobo. So mi kwangu ni sawa.
Okay.
Okay.
Yes, nadhani nimekuelewesha kwenye upana mzito sana.
Mtu akiambia unalelewa.
Yeah, man.
Kwenye mahusiano hapo, unajua pia kuna maex, maisha yashabadilika, kuna maex tu. Si madogo Janja siku hizi. Maisha yamebadilika bana. Nasikia shemeji yetu wa zamani anapiga sana simu sasa hivi. Simu zinaita sana. Dogo Janja vipi? Sasa sijajua inakuwa ni swala la mahusiano au linakuwa ni issue tofauti na mahusiano yenu ambayo mlikuwa nao zamani.
Mimi na maex wengi.
Irene Uwoya tunamzungumzia.
Hapana, hapana, hatuna mawasiliano.
Kabisa.
Yes, hatuna mawasiliano.
Kabisa, hata kidogo ile bana, mmeamkaje bana sasa hizi?
Unajua ukiwa uki move on, mna move on. Yule ni mtu mzima, mimi ni mtu mzima. So tuki move on kila mtu anakuwa na maisha yake. Na kama kila mtu anakuwa na maisha yake, of course unajua kuna maex. Mi sio kwamba na ex, mi ni rijali man wangu. Na maex kadhaa, lakini nashukuru Mungu nioga ni mtu fulani hivi, hata sio kurudi sana.
Ndio.
Japo kuna baadhi ya maex waga ni ving'ang'a.
Here we go. Fresh Weekend.